Mambo vipi?
Safi, mambo.
Shwari kabisa.
Yeah, niko poa.
Bana, mimi ni nani sasa? Naitwa Badman
Umependeza sana.
Asante.
Makolele.
Nani anayehusika kupangilia nguo zako?
Leo tumetangaza kwamba hii ni open mic, mtu yoyote
Mi mwenyewe designer.
Ya, nani anayekuvalisha?
anaruhusiwa kuja kufanya kila ambacho anahisi kiko
Ni mi mwenyewe.
Wow, hongera.
Yeah, kwa sababu mi mwenyewe Ziota ni mi mwenyewe najivalisha, mi mwenyewe ndo kila kitu.
sawa kwake. Ndio maana mimi mwenyewe nikijisikia tu kuongea nakuja nachukua mic afu naongea.
Ukikutana na mtu kwa mara ya kwanza ambaye hakufahamu, huwa unajitambulishaje?
Tunangoja anamalizia hapa na chana kwanza, alafu anaingia dancers, alafu tutaendelea na kuchana.
Naitwa Khadija Ziota au waweza kuniita Rockstar Princess.
Njoo mdogo wangu, njoo. Njoo, njoo, njoo.
Yeah.
Bana Khadija Ziota, umekuwa kimya sana kwenye mziki.
Njoo, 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 njoo.
Hii inasababishwa na nini?
Akimaliza hapa Bad Numbers tujiandae.
Yeah, kiukweli maybe mi nafikiri tu ni mambo yangu ya kazi, nakuwa niko busy sana na kazi.
Yeah. Sauti kidogo mzee.
Nadhani nimebezi sana kwenye kazi kuliko kwenye sanaa.
Yeah. Ha, juu nimeumba Gucci, hakuna mwenzangu
Yeah.
Bana, ndoa yako na Harmorapa imefikia wapi?
unaocheza chini. Leo madesa ndo habari ya mjini.
Maana sasa hivi tunaona mambo yako kimya sana.
Kashasha sema kitu maana wadamini.
Nini kinaendelea?
Majabalaka wanavali ya bikini.
Yeah, ndoa iko pale pale.
Yeah.
Ndoa haina ukimya. Ndoa ni watu wanavyoishi, the way ndani wanavyoishi.
I said, maneno wanaoyakongea ndani ya beat natembea, mkono wangu kandekea, paji kiwa natambia, unataka kopi njia zangu wezi mzee, nakalisha kina mama ati wazee, madem kome Simba si wazee, nafanya wa kwanza kuwa wa pili, nafanya mziki wa tipa madila ita mtindo na akili, bila zizima flow zao bado zinasema na kuja mazima, uwezo wangu bro huwezi pima like fire ita makola mneo BRA
Mimi na mume wangu tunaishi. Mimi na mume wangu tunapendana. Mimi na mume wangu ndoa yetu iko pale pale. So hatuwezi kuwa kila kitu sijui tumetoka tumeenda wapi tuwaonyeshe Watanzania. Tuwaaminishe ili iweje. Ndoa ilishafungwa, imeshafungwa. Shaelewa? Mimi ni mke wa mtu, nampenda mume wangu na yeye ananipenda. Basi.
Huwa tunakuona mara nyingi sana upo Mwanza, lakini Harmorapa yupo Dar.
vile natoka vile moka red
Hii inakuwaje?
Hiyo haijalishi bro. Haijalishi kabisa.
Hatari bana, hii Mwanza hii.
Kinachotakiwa ni kuangalia tu mnapendana kiasi gani.
Hii Mwanza ni hatari sana. Hii Mwanza mimi sitaki kuizungumzia sana kwa sababu kila kitu kinajieleza.
Kwa sababu mara nyingi sana mume wangu huwa anakuja Mwanza. Yeye mara nyingi sana huwa anakuwepo hapa.
Hivi DJ umeshawasiliana na Bad Numbers eh?
Lakini sema tu ndio hivyo, huwa hamumuoni. Lakini mara nyingi na wiki iliyoisha tu alikuwa hapa na kaondoka.
Tulia kwanza watu wacheze bana. Yeye mshaimba sana. Sasa hivi tunacheza.
Wengi wangetamani kufahamu unafanya nini, unajishughulisha na kitu gani?
Kisha Muunganiko unaendelea kuwa mkubwa. Na nadhani tulipokuwa uwanjani pale zilitolewa sababu kubwa tatu za kufanya hiki kitu.
Mimi najishughulisha na vitu vingi na biashara nyingi sana nazofanya, biashara nyingi.
Lazima tuwe wamoja kwa sababu wote tunafanya entertainment.
Kwanza kabisa na Ziota Records, na duka la vyombo, na duka la nguo, nina saruni ya kike, nina biashara nyingi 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 ambazo nazozifanya.
Lakini lengo kubwa ni kutengeneza connection na mipango mingi mingi sana wasanii mmeambiwa. So lazima tuwe wamoja, lazima tutengeneze kitu kimoja. Tuendelee kutengeneza mshikamano, tusapotiane, tusaidiane.
Watu wengi wamekufahamu kama Khadija Ziota tu hivi karibuni. Khadija Ziota ametokea wapi hasa?
Hapa kuna producers, kuna DJs, kuna presenters, kuna wasanii, kuna dancers.
Yeah, Khadija Ziota ni mtu wa Igunga, mkoa wa Tabora.
Hivyo kwa sababu msanii ngoma ipendeze lazima dancers waue mle ndani.
Mimi nimezaliwa Igunga, nimesomea Igunga, nimekulia Igunga.
Lakini pia dancers mnategemea wasanii watengeneze ngoma kali, mcheze, mwisho wa siku mlipo mtengeneze maisha yenu, si ndio?
Mwanza sisi tumekuja tu. Mwanza nimekuja tu kwa ajili ya kufight maisha. Si unajua maisha popote pale. Mwanza nimekuja tu kuja kutafuta maisha, lakini hasa Ziota ni mtu wa Igunga.
Kuna watu wanaishi vizuri kwa sababu ya kudensi, so dancers usimchukulie poa. Mfano mzuri ni Mose Iyobo, ndo
Yeah.
Yeah, we ni mdada ambaye unafanya mziki mkali sana kutokea hapa Mwanza.
dancers mwenye followers wengi Afrika nzima. Ni kwa sababu ya kudensi tu na maisha mazuri, na sasa hivi ni balozi wa Serengeti.
Ushawaza labda kusaidia wadada ambao wana hustle kuja juu kimziki?
Kwa hiyo lazima ikutie amsha kwamba ameanzia kwenye kudensi, watu wakaiona thamani yake, alafu mwisho wa siku anaishi maisha mazuri, ana drive, ana uwezo wa kuongoza maisha yake ya mjini, analipa kodi na vitu vingine kaa hizo.
Yeah, mipangilio yangu hasa huwa ni hiyo. Napenda sana kutoa support kwa wasanii. Napenda sana kumuona msanii wa kike anafika mbali zaidi, kwa sababu mimi mwenyewe nimehaso, unaona, unajua Yaani usione mafanikio, mtu kapata mafanikio, kafika kapata mafanikio kirahisi rahisi.
So dancers, yani watu wanaweza kaishi kupitia hiyo kitu. Shout out kwenu Bad Numbers, shout out kwenu Scorpion, mnafanya vizuri sana, mimi na appreciate sana mnachokifanya.
Lazima uhaso, uhangaike, uteseke. Mafanikio hayaji kiwepesi. Kwa kweli, kwa mimi nawaambia wasanii wenzangu wa kike
Yeah. So wasanii, ma manager mnatakiwa kutambua thamani ya dancers. Tukiwaita tuwape mtonyo unaoeleweka, wapate hela za kuhonga, wavae wapendeze na michango mingine kaa hizo, si ndio?
wajitahidi sana, wafanye vizuri, wahaso, wajitahidi yani waimbe vizuri, waweze kutoka siku moja, kwa sababu napenda sana.
DJ kama uko tayari tunachapa tu mzee wangu, lakini Baddest Gang wanatangazia kuwa siku ya Jumanne kutakuwa kuna uzinduzi
Kwa mfano sasa hivi Mwanza kuna wasanii wengi, wasanii wengi wa Mwanza, vijana wako wengi kama hivi unavyowaona. Nadhani umewaona vijana wameimba vizuri, wana perform vizuri, vijana wana vipaji, wanaimba kwa kweli nafurahi.
wa Lutema Pixel ambao ni production itakuwa inafanya video.
Yani inatutia
Kwa hiyo wasanii mnaweza mkachukua mawasiliano ya Monira Pendez au ukachukua mawasiliano yangu kwa ajili ya kuhakikisha tunafanya video zinafanyika zenye quality kubwa.
moyo, umeona Kwa sababu mambo ni mazuri, wasanii wapo wanaimba, yani wanajua. Jamani, nawaambia Mwanza wasanii wanajua, yani wanaimba.
Director yuko vizuri, ana idea za kutosha, lakini pia ni director msikivu, anasikiliza idea za watu pia.
Yani Mwanza ni Mwanza, mambo Mwanza sasa hivi iko moto. Mwanza yani sio hata nisemaje, yani kiukweli mambo ni mazuri sana.
DJ shikilia kidogo. Kwa hiyo Lutema Pixel
Wasanii wanafanya vizuri sana.
Yeah. Tutegemee labda siku moja Khadija Ziota atakuwa na gang yake, au tutegemee atakuwa na record label au vitu vingine kama hivyo?
ofisi zake zinapatikana Kiloleli pale. Ukifika Casanova utaikuta bango kubwa kabisa. Iko chini ya Baddest Gang, na tutafanya video za wana Mwanza kwa nguvu ya kutosha, na watoto wa Mwanza hata zile punguzo punguzo zitakuwepo za kutosha.
Mimi hivyo vitu kwangu ni vidogo sana. Vitu hivyo ni vidogo, ni vidogo, ni vidogo sana. Kwanza na Ziota Entertainment. Ndani ya Ziota Entertainment na wasanii wengi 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 wengi.
So lengo kubwa la kukuza hiyo michongo ni kuhakikisha nafasi zinaendelea kupatikana, video zinapatikana nyingi, kama audio production zipo nyingi Mwanza, kwa zikiwepo video production pia.
Yaani nyuma yangu mimi na wasanii wengi sana. Yeah, ambao nao wa manage, ninao wasimamia mimi kama mimi. Kwa hiyo mimi hivyo vitu ni vitu vidogo sana.
Wanapatikana wakina Fabian, wakina
Yeah.
Kutoka kwenye management yako kuna msanii yote ambaye ana hit watu wanamfahamu?
Mapromo, wakina manager Chinja. Inakuwa ni issue nzuri, tunatengeneza audio, tunatengeneza video nzuri, lakini pia tunapata support kutoka kwa manager, kwa presenters tupo,
Yeah, wapo lakini leo siko tayari kuzungumzia, nitazungumzia siku nyingine.
Bana Khadija Ziota mmeo ambaye ni Harmorapa anasema kwamba amezaa na Amber Lulu.
ndio? Sekunde 60 zinakutosha. DJ Chapo.
Sasa wewe sijui hilo unalichukuliaje?
Yeah.
Aha.
Kuhusu kuzaa. Kuzaa kila mtu anazaa bro.
Ashai kukushirikisha labda kuhusu hilo jambo?
Mimi hata kama kazaa hainisumbui wala hainiumi.
Aha.
Nashangaa tu Watanzania wengine wanaumia kama ndo wamezaa nao wenyewe.
Aha.
Mimi hainisumbui wala hainishtui.
Let's go. Let's go.
Kuzaa watu wanazaa.
Okay, quick 1, 2, 3, let's go.
Watu wanazaa.
Baby, I ain't trying to be crazy.
Umeelewa?
Najua unapenda nyimbo za Masaki na Mbezi.
Uliza maswali yenye msingi, usiniulize kila wakati nauliza kuhusiana kuzaa kuzaa.
Vingi kwangu zaidi ya mapenzi.
Wacha azae, umesikia?
Kwenye mwezi
Hukuniita hapa ili uje unipanikishe mimi. Sawa bro?
sikushindana maneno
Uliza maswali yenye msingi.
Let's say umekutana kwenye event na Amber Lulu, uweze ukampa hai labda kuzungumza naye?
Wa nini nizungumze naye?
mashabiki mwana
Mzazi mwenzio huyo.
Atanisaidia nini?
be alright.
Mwanamuziki huyo, mwanamuziki mkubwa kama wewe ulivyo.
Yeah.
Hanihusu. Haijalishi.
Yeah.
Unamfahamu Amber Lulu?
Unafiki traffic jam hawara haramia maramia monela mtam. Okay. Mfukoni gwera lafu soni zera lafu soni zera.
Nimfahamu nisimfahamu hayakuhusu. Hayakuhusu.
Pinda kwangu vinanga mataka pita
Karibu wako wewe na mme wako, tutegemee kuna mtoto hivi karibuni?
now
Maana tayari tunaona ameshapata mtoto kwa Amber Lulu.
but take a single now. Yeah.
Nitamzalia, kwani mimi sio mwanamke?
You want to be the wili.
Mimi sio mwanamke?
Sing the one Kipa kali na batini.
Unanionaje? Siwezi kushika mimba, siwezi kuzaa.
Batini.
Unaongea utopolo, unaongea utumbo. Naweza kuzaa, naweza kuingia leba na mimi nikasukuma vile vile, nikazaa, nikamzalia mme wangu, au sio? Sasa kausha basi.
Kwa unamwambia nini Amber Lulu?
Sina cha kumwambia.
Pia Baba Juti tuko naye hapa ndani, kwa tunaendelea kutengeneza connection.
Kitu chochote labda cha kuambia watazamaji ambao wanakutazama sasa hivi, hususan wasanii wa kike.
You understand? DJ, you ready?
Ya watazamaji nawaambia jamani, nawapenda, nawapenda sana.
Chapa twende.
Kitu kikubwa jamani, wanawake, hasa wanawake wenzangu nawahusia, kwa sababu mimi ni fighter, napenda kufight. Naombeni tufanye tu fight wadada, tu fight wanawake, tutafute maisha, tupambane. Yaani hamna kitu kizuri kama kupambana na kutafuta maisha. Basi mambo mengine huwa yanakuja tu, lakini kitu kizuri zaidi ni kupambana na kutafuta maisha.
Mtu labda akiwa anakutafuta, anataka afanye kazi na wewe au anataka akufuate kwenye peji zako, angalie kazi zako, anakupataje?
YouTube natumia Khadija Ziota peke yake. Yeah.
Namba za simu. Namba za simu kwa mtu ambaye anataka afanye kazi na wewe.
Namba za simu zipo, yeah. Watu wengi wanajua namba za simu zipo. Ukinihitaji namba za simu zipo. Nipo kwenye magrupu mengi sana. Namba yangu ya simu zipo. Utakaponihitaji kufanya kazi na mimi tunafanya kazi. Au sio?
Unaweza kuwatajia namba zako za simu?
Ah, no, namba za simu ipo kwenye magrupu.